Eh? Yaani kwa sababu sinywe nacheka ukajua labda nimekufurahia. Yaani nimeshangaa mpaka nashikwa na butwa. Nani kasema mimi nakuja kuoa?
Hivi Lasi, upo vizuri? Upo timamu kabisa?
Labda nikuulize swali nikuulize wewe, uko timamu? Uko vizuri?
Wewe. Wewe si ndio umemwambia mama yako mume wangu kwamba tunafunga ndoa karibuni?
Labda ujisikiza. Mama yangu labda tu hajanisikia vizuri. Yaani mama yangu nimemwambia hivi, ninakaribia kuoa ila sijui lini.
Si ndio? Nimefika pale kwa mama mkwe na mama kaniambia hivyo hivyo. Kaja hapa mwanangu kaniambia ndoa yenu sasa hivi inakaribia. Jamani, yani ah! Sasa sikiza nikwambie. Yaani hapa waambie kina Kiduku, waambie kama yani unataka kuchukua toto. Yaani siku ya siku atanitambua.
Zai. Zai. Hebu nisikilize kwanza.
Nakusikiliza mtarajiwa.
Ni samahani lakini kama nitakuwa nakuvunjisha moyo wako wa furaha.
Bila samahani, bila samahani.
Kweli kuoa nitaoa, lakini sidhani kama miaka 5 au 10 au 15. Yaani sitegemei kuoa hivi karibuni hivyo. Nimemwambia tu vile mama yangu, lakini sidhani yani kwanza. Yaani tuache tu hilo swala la kuoa. Sawa?
Sasa mbona nifanyia kama hivyo? Mbona nitia aibu lakini eh?
Nimekutia aibu wapi? Tuko wenyewe mimi na wewe.
Hata kama mimi nimetoka huko nishaalika watu wangu wote, nishaalika pambe zangu zote kwamba mimi ndoa yangu ipo karibuni. Leo unaniambia baada ya miaka 3, miaka 4. Hiyo sasa una
Sasa wewe yani unafikaje hatua mpaka kwenda kualika watu, kwanza kuwasambazia watu taarifa, bado mimi hujakutana na mimi kuongea na mimi. Yaani mimi unanyeka wa mwisho. Alafu unakuja kuniambia masuala ya ndoa. Haya sioi. Haya, hao watu waenda kuwajibu nini?
Nisikilize Lasi. Mimi mama kaniambia kabisa kwamba Kijola nishaongea na mwanangu kakubali ndoa yako, hivi karibuni nitafunga ndoa. Na mimi nimetoka hapa nishaambia pambe zangu zote. Leo unaanza kuniambia miaka 3, miaka 4 tutakuja kuoana. Hivi kweli Lasi una akili? Ina maana hata yule mtu mzima unamtoa akili?
Zai. Zai Vijora. Najua wewe ni
Kwanza tafadhali, huyo Zai Kijola kama ndo awala yako, mimi sio Zai Kijola, mimi Tifa Kijola. Tena tafadhali sana. Ushaanza hao ndio wanakupoteza akili zako.
Haya. Basi domo hili halina mfupa. Sawa? Mifupa ni meno tu humu ndani. Sawa? Nisikize nikwambie kitu. Sawa? Mimi kuoa nitaoa, lakini bado. Yaani wewe ayokuambia taarifa ya kuoa ndio kakwambia mama yangu. Huyo mama yangu labda nimemplease tu asinisumbue. Si haina maana kuja kuambia ndio ukatangaze kote. Sina maana mimi sasa hivi sura yangu kila ninapopita najulikana mimi yule ni bwana harusi mtarajiwa. Si ndio?
Sasa Lasi, hapo kuna pingamizi gani mpaka tuweke mwakani huko? Eh? Kama mambo yameshanyooka, tufanye hapa hapa. Eh? Watu hapa hapa saizi wanahamsha hamsha. Tukifanya jambo letu saizi itakuwa jambo. Wewe unataka tena mpaka mwakani? Eh, bwana, tufanye haraka haraka. Mimi kama vipi? Yani hata usitoe hata mahali. Tutaelewana, mimi utanilipa hata nyumbani.
Yaani jinsi unavyozidi kusimplify mambo ndo jinsi unavyozidi kunyeka mbali. Yaani nisitoe hata mahali. Sasa nisipotoa mahali nakuwa najishughulisha na nini yani?
Si unanilipa kidogo kidogo, tukifika nyumbani tutalipana. Kwani tatizo liko wapi sasa hapo?
Sasa siku hizi unaanza kukopesha na ndoa, ni ndoa ya mkopo. Si ndo maana yako?
Sasa unanitukana.
Si ndo ninachomaanisha kwa labda wewe nilipe kidogo kidogo, maana wewe ni ndoa ya mkopo.
Mimi nafanya hivi kwa ajili ya mapenzi yangu mimi na wewe, ili tusionekane sisi nini wakorofi. Mama pale tukienda kumwambia oh, sisi tushavunja hii habari ya ndoa hakuna, mama atajifikiriaje? Sasa atajisikia unyonge.
Nisikilize sasa, nisikilize. Nikwambie tu kitu kifupi. Tusiwatie watu unyonge, sawa? Wewe baki kusambaza hiyo ndoa ila tu usitaje tarehe. Sawa? Yaani sambaza hiyo ndoa, usitaje tarehe wala usitaje mwaka. Wewe sema tu nitaolewa, nitaolewa, nitaolewa. Ila mimi jua sio sasa hivi, sio baadaye, sio mwakani, sio miaka hiyo. Bado sijajipata. Nikijipata nitaoa, bado sijajipata.
Basi unataka ujipate kitu gani jamani eh? Kama kula tunakula, kuvaa hivyo hivyo tutavaa. Unataka ujipate kitu gani? Kitu gani unachokitaka wewe? Unataka ununue magorofa? Eh?
Sitaki kununua magorofa.
Unataka ununue magari?
Lakini kuoa bado. Wewe jua tu mimi kuoa bado.
We Lasi.
Mimi kuoa bado.
Sasa mimi mama ananichanganya jamani. Hii si aibu hii. Yaani mijana mingine hata ishawishiki. Sasa mbona mama mimi kaniambia jamani naolewa? Yule mama naye yule chenga na hata simuelewelewi. Sasa mimi si aibu hii, mimi mzee Dakungu mdomo ule mimi nishaenda kutoa taarifa pale. Mwenzio mimi naolewa, fanya hivi fanya hivi. Afu yeye anakuja kuniambia kitu kama hichi.
Hivi nyewe mnamuelewa huyu mtoto huyu sijui upoje? Mimi sipendi jana mimi sotongozeka. Ah, mambo gani sasa haya? Sasa mimi naenda kusema nini? Ah, sijui niende, sijui nirudi wapi? Werasi yule. Yaani jana mimi gumu mpaka itwe amila. Mimi nanikera, sasa mimi naenda wapi? Ah.
Bwana, kisaiti ndio kama unachokiona hiki hapa. Mwenyewe mmekatakataa, mmelingalinga, sisi tumekuja tumepiga kazi imeisha hapa. Nasubiri zege tu hapa.
Ah, unajua mimi mwanangu, tuachane na swala la site. Mimi nataka nikwambie mwanangu, yule mwanamke achana nayo.
Sema wangu umetoka topiki zote umeacha umerudi kwa mwanamke.
Ah.
Wewe tangu mchana tunaongea jambo hilo hilo rafiki yangu mpaka saa hizi bado tuongee kuhusu mwanamke tu. Yaani nisikilize, msimamo wangu mimi uko pale pale. Demu siachi.
Kwa hiyo mwanangu wewe yule unampenda?
Hapa mwanangu.
Yupo moyoni?
Eh.
Bro, yule mwanamke ni jini.
Ah, sasa hivi ndio umeamua kuja na topiki nyingine yani ya majini majini yani. Yaani umerudi kama mwanzo. Wewe, demu siachi mwanangu.
Oa, si ana miwani? Ana miwani? Alafu ana joo fulani, sijui joo, sijui nini, juba lile jeusi. Ana miwani hivi, mweupe.
Sasa hizo story labda si nimekuhadisia mimi, labda umemsikia kijijini huko, sababu ndio sasa hivi anasifika na hisi. Kwa sababu kwa pisi ile kijijini hichi lazima asifike, kuwa na miwani, si nguo alizovaa, kawaida. Lakini unaweza kuniambia mimi eti yule jini ni muache.
Yaani ndugu yangu, hili jambo unaliona la kawaida. Una mwanamke haujui historia ya ukoo wake, haujui anatokea wapi. Hapa hapa kijijini nyumba ni chache, lakini haujui anakaa nyumba gani. Bado mimi nakushauri unaniona ileme inazingua, si ndo maana yake?
Sikiza. Kuhusu masuala ya kujua kuhusu anatokea wapi, ukoo wake vipi, nitapopeleka barua, sawa? Mwenyewe nishaongea naye. Nikipeleka barua ananipeleka kwao. Unaona? Sasa unaweza kuniambia sasa hivi eti yo hujui sina, kila kitu kinaenda taratibu taratibu, kila kitu kinaenda taratibu. Ukurupuki tu.
Kwa hiyo mwanangu, mimi ushauri wangu unaona unaupuuzia kabisa.
Nisikize nikwambie, naona mada imezidi pale pale, sawa? Sikiliza. Bwana wewe useme usiseme, yule demu wangu na mimi simwachi. Kama vipi? Wewe endelea kukaa mwenyewe.
Wewe jana wewe nisikilize basi ulipo.
Oh, achana mimi bwana. Sitaki, sitaki.
Yaani kila siku mimi naongea kitu hicho hicho. Ali achana na yule mwanamke jini, hana historia, hana ndugu. Unakaa kabisa unamng'ang'ania ng'ang'ania. Haya, shauri yako ufe nikukute barabarani kama nilivyokufa mimi, nilivyokufa mimi. Ali niache bwana. Niache mwanangu, niache. Wewe sitaki bwana, niache bwana. Wewe ushashindwa tena. Ah.
Alafu wewe hicho kiherehere chako cha kufuatilia mambo ya watu, mambo yasiyokuhusu, kitakuponza. Kitakukuta kitu.